Karibu tena wapenzi watazamaji popote mlipo, ili niweze kuwapea yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Ni matumaini yangu kwamba mtanikopa lenu sikio. Utawala wa Kenya Kwanza unaoongozwa naye Rais William Samoei Arap Ruto umeweza kujipata kwenye tabu ya kuweza kuvamiwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kutumia pesa za mlipa ushuru vibaya. Mimi na wewe tunaweza tukakubaliana kwamba tangu utawala huu ulipoweza kuingia mamlakani wamekuwa wakiongeza taxes, lakini hamna kitu ambacho tunasema kwamba ni kitu cha maana wameweza kukifanya, kitu ambacho kinaweza kikasaidia Mkenya wa kawaida kuweza kupunguziwa gharama ya maisha, kazi kupatikana. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii siku ya Tuesday nzima wameweza kujitokeza na kusomea utawala wa Bwana Ruto pamoja na ma-DVD, nikimaanisha Musalia Mudavadi ambaye ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni pamoja ambaye ni Prime Cabinet Secretary. Bwana Musalia Mudavadi, cha kushangaza, ameweza kuondoka hapa nchini kuelekea upande wa Marekani for 3 days, na sio kitu cha maana ambacho anaenda kufanya kule, ni kuweza kuwakilisha Bwana Ruto kwenye hafla ya maombi. Let me ask you, mtazamaji wangu, hii hafla wangeifanyia kupitia kwa njia ya Zoom haingefanyika? Ukiweza kuangalia sasa hivi Bwana Ruto hayuko hapa nchini, yupo katika taifa la Italy. Musalia Mudavadi yupo katika taifa la Marekani for 3 days. Hizi pesa ambazo wanatumia zingekuwa zimekusanywa pamoja, zimepunguza gharama ya maisha, zimeweza kuhakikisha kwamba kazi zinapatikana, taxes zinapunguzwa. Mfano, Bwana Ruto aliondoka hapa nchini kuelekea Italy, mkutano ambao hapo awali aliweza kukataa kwamba yeye kama rais wa taifa la Kenya hawezi akawa summoned na rais wa taifa moja aende mkutano ule, na badala yake ataweza kuwatuma African Union representatives akina Musa Faki waweze kuwawakilisha pale. Ilipofika siku ya kwenda, Bwana Ruto ndiye aliweza kuwasili wa kwanza kule. Musalia Mudavadi, mtu mwenye hajawahi kaa kwa ofisi yake, naye ameweza kutoka hapa nchini, ameelekea upande wa US for 3 days ya maombi. Na huyu Musalia Mudavadi is the same person siku ya Jumapili ambaye aliweza kupigiwa kelele upande wa Siaya nyumbani kwake Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukashifu utawala uliopita wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba waliweza kuiba pesa na wakaweza kuacha empty coffers, store ambayo ilikuwa empty, na kusema kwamba sasa hivi wanaendelea kusafisha ule uchafu ambao Uhuru Kenyatta aliweza kuacha afisini miaka miwili. Na hizi ziara ambazo wanaendelea kutembea rubaa za kimataifa, wewe unajua kweli ziara ya kiongozi ambaye yuko serikalini, pesa ambazo zinatumika mamilioni, ulinzi, first class passenger, sijui ni passenger ama traveler, alafu Mkenya wa kawaida hapa nchini akijaribu kuuliza swali anaambiwa kwamba utawala uliopita ndio uliweza kuharibu, tuliweza kuingia afisini hatukupata chochote, tunakopa mikopo ili tuweze kurahisisha maisha. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji wangu ni kwamba tunaambiwa hivi: Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi leaves for Washington DC for 3 days to meet US Secretary of State Antony Blinken and represent President William Ruto at a prayer breakfast on Thursday. Mambo yamechemuka. So Musalia Mudavadi ameweza kutoka hapa nchini aende kuwakilisha Bwana Ruto kwenye hafla ya kimaombi. Inaonekana kwamba itakuwa upande wa White House. Wacha nikuulize, huu mkutano ambao wanaenda kupatana na Antony Blinken, Hawangeweza kufanyia kutoka upande wa Zoom? Vile vile Bwana Ruto hangeweza kufanya huu mkutano wa kikanisa kwa njia ya kimitandao, video, Zoom? Ha? Hilo ndilo swali ambalo nauliza, kuliko kuharibu pesa ambazo zingepunguza gharama ya maisha, ambazo zingepunguza karo hapa nchini ambazo wameweza kuongezea Wakenya, pesa ambazo zingeweza kuwekwa mahali ili to create some job opportunities for unemployed Kenyans, pesa ambazo zingewekwa kando ili kuweza kupunguza gharama ya maisha. But these people kipindi cha kampeni walikuwa wanaact kwamba wao ndio Deputy Jesus, kwamba wao ndio watakuja kusalvage ili taifa kutoka kwa mikatale ya Uhuru Kenyatta na kuweza kuchora taswira miongoni mwa Wakenya kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu pesa ama aliweza kuharibu uchumi wa Kenya. Sasa hivi wameingia pale miaka miwili bado wanazidi kuimba ule wimbo wa kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu pesa ama aliweza kuharibu uchumi. Uhuru Kenyatta aliweza kuharibu uchumi baada ya miaka miwili, kitu ambacho wameweza kuachieve ni matembezi. Bwana Musalia Mudavadi ameenda maombi. Wangefanyia maombi kupitia kwa njia ya Zoom ingekuwa ni nini? Anyway, karibu ili nikupashe mengi tena zaidi. Kama wewe ni mgeni hapa, jaribu kupiga subscription tafadhali, bonyeza kengele, like video, alafu tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3. Kulingana na uchumi wa taifa la Kenya ambavyo ulivyo, uchumi ambao si mzuri, Bwana Ruto hangeweza kuelekea upande wa Italy pamoja na Bwana Musalia Mudavadi, hangetumwa upande wa Washington DC kumwakilisha Bwana William Ruto kwenye hafla ya maombi siku ya Thursday. By the way, mtu kama Musalia Mudavadi anafanya kazi gani by the way? Juzi alikuwa China. Alifika hapa nchini siku ya Jumamosi. Tuesday amepanda ndege. Ameenda wapi? Ameenda upande wa US. Akirudi maybe Friday ama Saturday, tena utasikia Sunday ameweza kuondoka. Hizi pesa ambazo Musalia Mudavadi anatumia kuweza kutembea, mbona sisiweze kuwekezwa mahali zifanye mipango? Angalia hapa nchini, wananchi wanalia barabara mbovu. Tukiweza kuweka hizi pesa ambazo wameweza kutumia kusafiri mpaka kwenye ziara ambazo hazipaswi, ambazo wangefanyia maybe kupitia kwa njia ya Zoom, si pesa hizi zingekuwa zimesaidia maybe tumeweza kuunda barabara 1, 2, 3, tumeweza kuundia vijana kazi pamoja na mambo mengine. Hilo ndilo kitu ama hilo ndilo swali ambalo linazidi kuring kwenye mind yangu. Hizi pesa mbona sisiwekwe mahali zifanyie kazi? Alafu wananchi wakiwa heckle kwenye mkutano ambao wanaenda, baada ya kuweza kutembea, baada ya kuweza kuonyesha wananchi eti kwamba sasa wao ndio wako mamlakani, wanaendelea kutembea katika rubaa za kimataifa kwenye mikutano yenye haina maana, wanaanza kusema kwamba ile heckling iliweza kuundwa na muungano wa Azimio. Kule kukataliwa kuliweza kuchochewa na muungano wa Azimio. Just like juzi Bwana Ruto aliweza kupigiwa kelele upande wa Meru. We heard him saying that muungano wa Azimio ndio uliweza kuorganize goons wawapigie kelele. Na nielewa mpaka hapo hivyo. Juzi tumepewa ripoti kwamba gari ya Bwana Ruto iliweza kupata banchari, iliweza kupata puncture yenye ilikuwa imembeba rais mwenyewe upande wa Meru kutokana na kwamba barabara ilikuwa ni mbovu. Aliweza kusoma lesson gani huko? Hizi pesa ambazo wanatumia kuloita loita, kutembea tembea, wangezieka pamoja waundie barabara, ama wanaongoja mpaka wananchi waweze kuandamana eti oh, barabara imeweza kuharibika, then waanze kusema kwamba Raila Odinga ndiye ameweza kuwa organize wale wa Kenya waweze kuandamana wakatee utawala wa William Ruto. Wanaangoja waandamanaji upande wa Mlima Kenya Waanze kulalamikia tu kwamba barabara ni mbovu, waanze kusema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kuorganize yale maandamano. Jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro wamekuwa wakisema kwamba maandamano yoyote ambayo yanaandaliwa upande wa Mlima Kenya yanakuwa stage managed naye Uhuru Kenyatta ili utawala wa Kenya Kwanza uweze kuonekana mbaya. Hizi pesa ambazo wanatumia kutembea rubaa za kimataifa wakizieka pamoja, si watajengea hizi nyumba za bei nafuu hizi ambazo wanaita affordable houses, badala ya kuweza kuwatoza Wakenya tax, badala ya kuweza kujiondolea aibu ambayo mahakama inasimamisha miradi kama vile affordable housing deduction, alafu wanaanza kusema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye ana sponsor a kesi mahakamani. Si wangetumia zile pesa kuweza kuundia hizi project? Sasa hivi kuna upungufu wa madawa hospitalini. Kuna hizi dawa ambazo wagonjwa wa asthma wanapata pamoja na zinaitwangaje? Kuna hizi vitu zenye unakuta kwamba kipindi ambapo mtu ameweza kulemewa naekewa and then pumzi inarudi. Naitwaje? Ha? Nimeweza kusahau kidogo. Zimeweza kukosekana hapa nchini. Nimeona juzi hapa waziri wa afya akituambia kwamba zimeweza kuisha hapa nchini. Kuna upungufu wa vifaa hivyo kwa wale wagonjwa ambao wanapingana ama wanapigana na janga la azma. Iwapo serikali ingetumia zile pesa, si wangekuwa wamenunua madawa yapatikane kwa wakati kule hospitalini? Iwapo serikali wangetumia hizi pesa vizuri, tungeona vijana ambao wanalalamika eti kwamba kuna upungufu wa ajira hapa nchini. Sasa hivi kila kijana angekuwa anafurahi kwamba kuna kazi hapa nchini, kila kitu kiko. Utawala huu kama ungetekeleza yale ambayo waliweza kuyasema kipindi cha kampeni, utawala huu ungekuwa ni utawala ambao ni mzuri kabisa. Lakini kutokana na kwamba utawala huu ni watu ambao ni wakora kuanzia Bwana Ruto mpaka ma MCA, that's why tunashuhudia mambo kama haya. Ha? Wazo lako ni lipi? Unaona kwamba huu mkutano ambao viongozi wa Kenya Kwanza wanatoka hapa nchini kuharibu pesa, wanaenda Marekani kwenda kuufanya, ulikuwa unapaswa ama wewe una suggest kwamba wangetumia njia ya Zoom kuweza kufanya ule mkutano? Kama una support kwamba huu mkutano ungefanyika Marekani ni sawa, utaweza kutoa mchango wako. Vile vile kama una support kwamba iwapo wangefanyia mkutano huo kwa njia ya Zoom, ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo.